Nasemaje? Mtachagua nyinyi, mumtoe huyo muuaji au tuondoke na nyumba nzima.
Hebu tulia kijana, acha upuuzi.
Afande, hatutazika. Hatuziki.
Oya, hebu mpeleke kwenye gari hiyo. Mchukue mpeleke kwenye gari afande.
Kwani ukaja kufanya nini hapa?
Afande, hatuziki. Maka huyu boya huyu boya akamatwe awekwe ndani afande. Mimi damu ya mdogo wangu haiwezi kupotea bure. Ndio nakwambia hivyo. Damu ya mdogo wangu mimi haiwezi kupotea bure. Makanaga.
Afande, nilimwambia abaki lakini akang'ang'ania.
Afande, ni mji wetu.
Twende wewe.
Kwenye operesheni hii hatutohitaji mtu mwingine zaidi yetu sisi. Huu ni upuuzi huu. Fungueni mlango. Tiini sheria bila shuruti. Tuliwapa muda wa kufika kumwasilisha mtuhumiwa na mmeshindwa. Sasa tunawahesabia mpaka tatu. 1, 2, 3.
Huna haja ya kumalizia afande. Tunaweza kulonga kidogo labda.
Wifi, hebu hakikisha mlango umefungwa vizuri. Wewe Venice ndo anaongea nao huko.
Jamani, kabla tuongeeni na Sheshe huyu amgeuze sisimizi, akitoka hapo asionekane.
Wewe unaongea ujafongo gani na wewe? Mjini kuna waganga.
Dada, usidharau watu, eh? Yule rafiki yangu Shufaa Mbepo yule aliyokuja hapa, mwenyewe anakuambia ndo mganga wake, anamtegemea huu miaka dahali nenda rudi kwenye mambo yake na anamtimizia vizuri tu, eh? Mwenzako anakuambia yule Shufaa anakuambia akitoka Mungu Sheshe wa pili. Sasa wewe unadharau nini?
Haya, nitibu mie nitupe haya magongo.
Anajiona jigala mwenyewe na kwa uganga wake.
Baba. We nini kuitana itana? Si ukae kimya huko ndani.
Kumbe Chelo yuko humu ndani.
Yuko chumbani kwa baba huko.
Kobisi, hebu msikize mtoto huko anakuita. Wewe usikie anavyokuita.
Huyu Vene naye anaongea nini?
Tukasema ana wanasheria dada.
Ah, jamani. Ah. Ah. Yaani kimasiala masiala hivi hivi tunampoteza huyu mtoto jamani. Eh.